Hello, my lovely people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you are also good this beautiful Sunday. Guys, thank you so much for always tuning into my YouTube channel. For the returning subscribers, feel much welcome. And if you know that you are new here, kindly consider subscribing so that tutasonga pamoja watu wangu. And now guys, mambo inaendelea kujileta na venye mambo inaendelea kujileta, naona winning of the battle, sioni kushindwa, sababu sitawahi amini kushindwa. Throughout I believe to be a conqueror. Saizi tunaona wachawi walitoka kwa Ibrahim wakaweza kubeba Charles na wakabeba Ibrahim, and it is okay with that, sababu wasipofanya hivyo hatutajua kuna Mungu. Wasipofanya uto tuuchawi twao tudogo tudogo na kuamini hizo nguvu zao kidogo kidogo, so wasipofanya uto tumambo twao kidogo kidogo, hatutaamini kuna Mungu. So ni lazima kufanyike yale mambo ambayo itaweza kutuonyesha a true believer of the Lord. Ni lazima mambo ingine ifanyike ndio at least hata faith yetu ikuwe strong. Ni lazima mambo ingine ifanyike so that wakati wewe my fans ama the fans of Senior Dave, mambo ingine itakukujia, you will gain the courage na kujua that Senior Dave alipigana hii vita kimaombi na aliweza kuwin the battle. Then whom am I that I cannot win this battle through prayers? Saizi tunawaona wako kwa Senior Dave ambao wanasema wamekujia Senior Dave. Wajinga hawa. But wameweza kukuta Elvis na Tycoon. So many people wanauliza ni kwa nini Tycoon na Elvis you are always in the office. Hawa watu, hawa boys, hawa vijana Tycoon and Elvis hawawezi toka kwa ofisi, sababu wakitoka nani atacourt Senior Dave? Hawa vijana wamewekwa pale, I believe God is protecting them. Hawa vijana wamewekwa pale kama chombo cha kuweza kuzuilia wale waganga kufikia Senior Dave direct. Hawa vijana wamewekwa pale kama net ya kuweza kuzuilia ama kusave before wafikie Senior Dave, watakuwa wameshajua ni nini wanataka kwa Senior Dave. So Senior Dave wakikuja kumfikia Senior Dave will be prepared. That why hawa vijana wako hapo. So ile kazi yenye tunafaa kuwa nayo ni kuombea hawa vijana. Guys, nataka mjue this war is a very strong spiritual war. Na hii vita Mungu anaipigana vyenye sisi wenyewe hatuoni. Mungu anaipigana vyenye sisi wenyewe hatuelewi. But God is inside this. Sababu if God is not there, hawa watu wangekuta Senior Dave direct, na sababu target yao ni Senior Dave, wangemkuta direct na waweze kumfanyia chochote chenye wanataka, chochote chenye wamejitayarisha kukifanya. Lakini ni lazima Mungu kwanza aweke hawa watu hapo so that God will be preparing Senior Dave. Guys, I believe Senior Dave if kama atakuja ama atapatikana, akipatikana hapa itakuwa ako prepared. Sababu already God amemfunika, amemficha kupitia hawa vijana. So ile kazi yenye tunafaa kuwa nayo ni kuombea sana sana hawa vijana. Ati wakati wowote hii maovu inakuja, iwakute wakiwa na wisdom ya kuweza kupigana hii vita. Sababu hii vita Elvis, hii vita si ya kurusha ngumi. Hii vita si ya kuonyeshana kifua. Hii vita si ya kuonyeshana venye unaweza rusha mateke. Na tena hii vita si vita ambayo unafaa tu unafungua curtain hapo ukijificha. Hii vita unajificha kwa maombi. And you had a very good time to pray. The moment mliingia pale kwa hiyo curtain, Mungeshikana pale na mseme we are praying kimoyomoyo, tunawakemea kimoyomoyo. The moment watakuwa wanafikiria kutukaribia, Mungu atakuwa ameshatusurround na moto. Mungu atakuwa ameshatuficha, ameshatujengea ukuta yenye hawatatufikia. Huyu si Chambe Elvis, huyu si Chambe mwenye mmekuwa mkifanya kazi na yeye. This is not the Kabro you knew. This is the evil, the devil himself right now. Si, Chambe anatumika kwa shetani. So huyu si Chambe mwenye unaona. Hata ufai kumuita Kabro. Don't connect yourself na hizo madhabahu za kumuita Kabro. Don't. Muite Kabro wakati atarudi normal. But during this time, don't connect yourself na hizo lineage za kwake. In fact, mambo na bro na nini na Chambe, stop it. Sababu Chambe is of lineage of witchcraft. Na Chambe hajawahi jua kujifunguanisha with the lineage of witchcraft. That why Chambe anatumika na angoli yake, sababu angoli yake alikuja akajua huyu anaweza tumika kiuchawi, sababu ametoka kwa familia ya mchawi, so nyota yake inaweza tumika vizuri sana kwa uchawi. Na the moment Chambe alikuja akajua familia yetu ni ya uchawi, sababu guys, I can remember there is a time Chambe aliweza kuambia Senior Dave that familia yao ni ya kiuchawi. So the moment Chambe alijua hivyo, at least angeweza kwenda hata kama ni kwa pasta, haende ulize pasta, naweza jikatanisha hadi na hii lineage ya kiuchawi, na niko sure angeweza kumuonyesha. That why Chambe anatumika na huyu angoli yake like a source of bringing money. Chambe anatumika kama source ya kuleta pesa, lakini hii ni pesa yenye haiwasaidii. Pesa ya mchawi haisaidiangi. Hautawahi ona mchawi akiwa na mangorofa, hautawahi ona mchawi akidrive, sababu throughout akiwa in that world anajionanga akiwa rich, anajionanga he owns the world, anajionanga akiwa na manyumba makubwa makubwa. That why the moment hawa watu watatoka pale wanafirisika, wanakujanga wanafirisika. And because we believe in the Lord, something is going to happen. I know the thunderstorms are ready. I know the lightnings of the Lord are ready. God promised that Senior Dave, you are going to win the battle. Then mbona Mungu amwachilie? It is not the time. Hii si wakati wa Mungu kuachilia senior. Ni wakati wa Mungu kuleta hizo temptation zote, hajaribu imani ya senior. Then after that, God will give senior the victory. The victory belongs to Senior Dave. The victory belongs to this team. So never lose hope. Tusiulizane maswali. We pray. Our work is to pray. Kazi yetu ni kuitana juu, watu wangu. Kazi yetu ni kuitana juu. Kazi yetu ni kuambia Mungu usitoke karibu na sisi. Usitoke karibu na Senior Dave. Usitoke karibu na hawa watu until something happen. Don't go far from these people. Mahali popote Charles walipo, Ibrahim alipo, God, don't go far from them. Kaa na wao uangalie tu. Because this is the time for us to know that you are a living God. This is the time tuone maandiko ikifanya kazi. Na sababu Mungu alisema hatawahi kubali kushindwa. Mbona ashindwe na utu tuviumbe tudogo ambato ni yeye mwenyewe ameumba? Mbona muone kushindwa? Mbona muone kama Mungu amenyamaza? Imani yenu mnapeleka wapi? Guys, I believe Senior Dave is going to win no matter what. Hata kama watabeba kila mtu, Senior Dave is going to win the battle. Bravo ni kiumbe kidogo tu. Na Bravo hizo pesa zenye anaringa nazo zitaisha. Na hata yeye mwenyewe atawither.
Is going to wither like a flower during the sunny season. So tusiogope, sababu Mungu hako pamoja na wao. Sisi hatuwezi. Sisi hatuwezi. Do you think you fan? Let me ask you a question. Do you think that unaweza saidia hii vita? Do you think you have any other way ya kusaidia hii vita isipokuwa kuomba? Hakuna. So kazi yetu ni maombi, something very simple, na Mungu ataweza kupigana vita, Mungu ataweza kusuluhisha yale mengine yote. Acha wachawi wakanyange huku venye wanataka, lakini the moment the power of the Lord itashuka, wote watalala flat, wote watainama, sababu Mungu akiguruma ai. Anyway, watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi. Let me not talk much. Mimi nawapenda tena sana tena zaidi, sorry. And I wish you a blessed Sunday. I wish you wherever you are to be protected by the blood of Jesus. Mungu awapiganie, sababu najua wengi wetu tuko na mashinda, wengi wetu pia tuko na vita tunapigana. Let God fight for you that war. Nawapenda sana. Bye. We meet to the next video.